Kwa majina anaitwa Peter Abel Simyemba, ni diwani wa kata ya Sundu. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji. Bajeti tuliyoipitisha leo ni bajeti nzuri, karibia bilioni 43, lakini tungependa hii bajeti itakaporudi tumalizie miradi viporo, kwa sababu tumekuwa na mapagala mengi hasa kwenye sekta ya afya na hasa upande wa zahanati, ili tusogeze huduma karibu za wananchi. Vile vile hata upande wa elimu kumekuwa na maboma mengi ambayo hayajamalizika. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu, tunapenda bajeti irudi mapema ili tumalizie maboma pamoja na viporo vya miradi iliyopo wilayani Kalambo.
Kwa majina anaitwa Getruda Michael Sikazwe, ni diwani viti maalum tarafa ya Kasanga, wilaya ya Kalambo, halmashauri ya Kalambo. Kwanza kabisa leo kama madiwani tulikuwa na baraza la bajeti na tumeona bajeti ni nzuri walioiandaa wakuu wetu wa idara pamoja na mkurugenzi, ni nzuri kabisa, ambayo tukiipangilia vizuri na tukaitumia vizuri inaweza ikatutoa hapa tulipo kutufikisha pale. Lakini pia hususan katika miradi ambayo bado inaendelea itaweza kutusogeza katika umaliziaji wa miradi vipolo. Kwa bajeti tuliyoipitisha leo ni nzuri na ina mantiki, itatusaidia kutuvusha hapa tulipo halmashauri kutusogeza mbele. Lakini pia tumuombe Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge na bunge lake tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo bajeti tuliyoipitisha waweze kuturudishia mapema ili kusudi miradi ambayo tumekusudia hiyo bajeti ije imalizie, ili hiyo miradi iweze kumalizika kwa wakati na unaofaa, ili wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa halmashauri ya Kalambo waendelee kunufaika na miradi hiyo.
Tunashukuru sana. Kwenye hela yako utatoa 500 nunua.
Na maeneo mengine, maafisa tawala, tarafa, lakini taasisi ambazo tumekuwa tukifanya kazi nazo pamoja, ndugu zangu waandishi wa habari, habari za jioni. Ndugu zangu, ilikuwa sio rahisi kikao hiki kuisha mapema kutokana na double kwa vikao viwili, lakini kwa kuwa ilikuwa tumekuja kwa ajili ya kuja kukitendea haki kikao, tumelazimika kufanya hivyo, na tulilazimika vikao hivi kuviweka siku moja baada ya vikao vingine vya mkoa ambavyo vinahitaji hawa wote mnaowaona hapa waweze kwenda huko. Kwa hiyo ilionekana tukishagongana tutakosa watu muhimu ambao wanatakiwa kuhudhuria kwenye vikao vyetu. Kwa hiyo tukaamua kwamba tuviweke siku moja ili tupishe vikao vya mkoa ambao kuna road board na kuna RCC ambao wanaenda kujadili haya. Sababu vinginevyo ilikuwa si vizuri RCC ikajadili wasione na sisi Kalambo tulikuwa tumejadilia vitu gani. Kwa hiyo hii inakwenda kupeleka ajenda yetu na yenyewe ikaingia kwenye vikao vinavyokwenda kutekelezwa vya RCC mkoa. Kwa ndugu zangu, kuna yale mengi sana ambao watu wameweza kuyaongea. Naomba wataalamu muweze kuyafanyia kazi, na sisi wenyewe ambao tuna miradi kama nilivyosema, tusimamie kwa haraka, tusikubali fedha hizi zikaja zikaingia wakati wa mwaka mpya. Hizi fedha zikiingia kule watazichukua na zitakazobaki zitaliwa, hazitaweza kuweza kutimiza miradi yetu ikaweza kukamilika kadri tulivyokuwa tunatarajia. Kwa ndugu zangu, naomba mkakomae ili muweze kusimamia miradi yetu iweze kutoa matunda na iweze kutoa sasa kwa wananchi wetu waanze kuitumia. Lakini kuna hili ambalo limezungumzwa, tumeona kwenye chama wameenda mbali zaidi. Mimi niombe taratibu ambazo halmashauri imeweza kufafanua zikafuatwe, kwa sababu inaonekana urafiki haupo. Tungekuwa na urafiki tungekuwa tunakubali kwamba umefanya kosa, Kama mtu umeingia huna kibali, lakini bado hata kile ulichoambiwa kifanye unakaidi, unategemea nini? Unategemea nguvu ya fedha. Sasa wakati mwingine watu watatumia nguvu nyingine ambayo hatutaki iweze kufanyika. Tunataka tuweze kuelewana, ndiyo unastahili au ustahili, na kama ustahili sina sababu ya kuendelea kuwepo maeneo yale. Na hawa ambao tayari wameshabainika, tunaomba ofisi ya mkurugenzi, vijana wako waende kule wakawaondoe waondoke, wakaanze na moja kama wako kihalali, ili waje sasa watakapokuja tuje tujue kwamba hawa watu wenzetu wamekuja kuja kuungana na sisi. Ndugu zangu, haipendezi hata kidogo. Kama fedha ndio itakuwa kiongozi na ndio inayotuongoza, tunachafuliwa na watu, na wakati mwingine inakuwa sio kweli. Kwa hapa na mimi naweza nikasema inawezekana vijana wangu hamjashiriki, ila wale watu wameweka ukaidi. Nendeni mkapate taarifa za kina kuanzia uongozi wa kijiji, lakini na mtapata picha halisi kwa nini bado wameng'ang'ania kukaa pale. Na baada ya kusema hayo, baraza hili na mkutano huu na uainisha. Asanteni sana.
Asante. Simame hao. Aha. Kwa majina naitwa Daudi Nzelani Sichone, ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Tarehe ya leo tarehe 26 ndio tarehe iliyopangwa na katibu mtendaji mkurugenzi kwa ajili ya kuweza kupitisha bajeti itakayotekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Kimsingi tunatarajia bajeti hii ambayo kwa leo imepita ya 2.5 bilioni, tunatarajia ikaguse maeneo ya afya, elimu, lakini na miradi mingine ambayo inatekelezwa na halmashauri yetu ya Kalambo. Nitoe rai kwa kuwa imekuwa ikitokea wakati mwingine nasema bajeti ndani ya ukomo, tunaomba serikali ikatuongezee ukomo ili tukaweze kukizi na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakiathirika kwa kutopata miradi, ili tuweze kutekeleza miradi yetu kwa ufanisi na wananchi wetu wakaweze kupata huduma kwa urahisi kama inavyotarajiwa. Tuna maeneo ya shule sikizi kama vituo 15 ambavyo vimekuwa vikifundishwa na walimu wa kawaida wanaochukuliwa mitaani ili waweze kuwaelimisha angalau watoto wale. Tuombe bajeti iongezeke ili vituo ambavyo sisi tumeshavianzisha viweze kupewa fedha na zikawe shule kamili kwa ajili ya kutoa elimu itakayokuwa inatuwezesha sisi wote wanakalambo maeneo yote tunaweza kupata elimu iliyo sahihi.
Nashukuru. Labda bajeti iliyopita ni kwa kiasi gani imeweza kusaidia katika kufanikisha shughuli mbalimbali za halmashauri ya wilaya ya Kalambo?
Asante sana. Kwanza kabisa kwa bajeti ambayo tumepitisha leo, kwanza tumeangalia maeneo ya miradi ambayo tulikuwa tumeianzisha ambayo tayari fedha zimeshaingia kule, tukaona hii miradi ndio ipewe kipaumbele ili iishe iweze kutoa huduma kwa wananchi. Tuliona si vizuri kuanzisha miradi mipya wakati ya zamani haijaisha ambayo tunatarajia ianze kutoa huduma. Kwa hiyo ndio tumejikita katika kumalizia miradi ambayo ilikuwa imeshapata fedha ili iweze kuisha, wananchi waweze kupata huduma katika eneo la wilaya yetu ya Kalambo.